Praise team, ninawashukuru sana. Hata kwenye wimbo ambao mnaimba nikasema Mungu huyu anasema. Maana ndio ulikuwa message ya ujumbe wa leo. Mungu akaniambia niseme kwa habari ya je, ni swali, je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Wangapi walimpokea Roho Mtakatifu? Au wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu wako hapa? Hapo nataka niulize swali moja na mtu anijibu. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Na huko hapo umesema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Hata Yesu akija leo ananiona nimejazwa Roho Mtakatifu. Inua mkono wako. Haleluya. Wapigie makofi hao waliojazwa Roho Mtakatifu. Sasa tuna ujumbe huu unaosema, je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ujumbe huu ulinenwa na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo au Paulo mtume, wakati alipofika kwenye mji wa Efeso, safari yake ya pili ya umisheni, wakati anaendelea kwenye umisheni akafika Efeso. Maana safari yake ya kwanza akatokea Korinto, akafika Efeso, akakutana na Wayahudi, akazungumza nao pale, akafanya nao kikao kidogo Efeso. Baada ya hapo wakamsihi, wakasema baki hapa Paulo. Paulo akasema mimi siwezi kubaki hapa, bado nina jukumu. Akatoka Efeso akapita, akasema nitarudi tena, akawaahidi kwamba nitarudi tena. Hapo akaingia Antiokia, akaipiga injili pale Antiokia. Safari yake ya pili ya umisheni ndio akashuka sasa mji wa Efeso, akaanza kuwaona wanafunzi wa Yesu waliookoka, waliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, maisha yao yamejaa neema ya Yesu tayari. Akawauliza hili swali, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Na hao watu walikuwa wazuri, wakamjibu live kinagaubaga, wanasema, wakasema Bwana, hata kusikia habari ya Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Sasa kipindi hicho wakati Paulo anatoka Wakorinto, alipita Efeso, aliondoka na watu wawili, Priscilla na Akila. Alipofika Efeso, Paulo akaondoka, Akila na Priscilla akawaacha pale. Akatokea komando mmoja jasiri la Injili anaitwa Apolo. Apolo akaanza, akafika Efeso, akaanza na yeye akaona moto, kifua chake kimejaa moto, fire. Akasema siwezi kukaa bila kuwashuhudia hao makomando, lazima nihubiri habari. Akaanza kuhubiri huyu Apolo, akahubiri katika ondoleo la dhambi kwa Yesu Kristo, alimhubiri Yesu na ubatizo wa Yohana, na wale watu wakamwamini. Apolo alipoondoka kwenda Korinto, Paulo akashuka kuingia pale ujumbe unaanzia hapo. Tutasafiri dakika chache tu, wala nisikuchukulie muda sana. Andiko letu la msingi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili. Unaweza ukaandika mstari wa kwanza na wa pili. Andiko letu la msingi sana, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa pili, 19 mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Maana hawa wanafunzi walikuwa wanyenyekevu, walimkiri Yesu, wakamwamini Yesu, lakini bado hawakujazwa mafuta ya Roho Mtakatifu, hawakujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hawakumpokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mkristo yoyote aliyeokoka ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu. Na kama ukijazwa Roho Mtakatifu, wewe hautakuwa wa kawaida, ni simba, utakuwa unaogopwa. Ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu, ni muhimu sana. Na hata siku moja usifanye kosa hili kwamba umeokoka ubaki vile vile. Ng'ang'ana Roho Bwana kujaze, ng'ang'ana ujawe mafuta, ng'ang'ana ujae upako, ng'ang'ana ujae nguvu. Na ukijaa ile Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, hautakuja kulazimishwa kuomba, hautakuja kulazimishwa kufanya huduma, hautasukumwa kwenda kanisani. Hakuna mtu atakayekukumbusha nenda kanisani, utajikuta mtu wa ibada. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Roho wa Mungu anatawala ndani yako. Roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Ni muhimu sana. Hawa watu wakasema, Bwana, hata Roho Mtakatifu sisi wenyewe hatujamjazwa na hatujamsikia. Paulo ndo akaanzia hapa injili ya kumhubiri Roho Mtakatifu. Haleluya. Nini maana ya Roho Mtakatifu? Tuangalie tafsiri chache.
Za Roho Mtakatifu. Nini maana ya Roho Mtakatifu? Nini maana ya Roho Mtakatifu? Ni swali ambalo kila Mkristo anatakiwa ajibu au awe na majibu ya kujitosheleza pale alipookoka, kwamba ajue Roho Mtakatifu ni nani, na kwa tafsiri rahisi au tafsiri nyepesi kabisa, kila mtu ajue kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Namba moja, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kutokana na muda, nitakuwa kuna baadhi ya vitu nitakuwa naweka tu juu, kutembea tu juu, sitaweza kukaa sana. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, tafsiri ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Tafsiri ya kwanza, Mungu ni roho, nao wamwabudu inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa tafsiri ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hata mtu akikuamsha usiku akisema Roho Mtakatifu ni nani, sema ni Mungu mwenyewe. Ana uweza, ana nguvu na anatawala sehemu yoyote, yupo na anaonekana. Tafsiri ya pili, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 8. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Biblia inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Hawa watatu ni umoja. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 inasema wazi kwamba iko nafsi ya tatu ya Mungu. Yeye mwenyewe. Hizi zote, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, hawa wote ni umoja, ni kitu kimoja. Maana ukimsema Roho Mtakatifu unamsema Mungu, ukimsema Neno unasema Mungu, ukimsema Yesu unamsema Mungu. Hawa wote ni kitu kimoja. Na ndio maana ni muhimu wewe ujazwe Roho Mtakatifu, ufurikwe na Roho Bwana, ni muhimu. Ndani yako kutakuwa na ushindi. Lakini pia katika kitabu kile cha Matendo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 28:19 inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Biblia inasema basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Hapo Roho Mtakatifu anajionyesha nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambaye yenyewe inafanya kazi sawa sawa na Mungu, na ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa sifundishi kwa habari ya Utatu Mtakatifu, ila nafundisha kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu ni nani. Watu wengi wanajiuliza Roho Mtakatifu ni kiumbe fulani hivi cha ajabu. Hapana, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na sasa hivi kanisa lipo chini ya Roho Mtakatifu. Kanisa liko chini ya misingi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kanisa kama halina Roho Mtakatifu, mambo hayatakuja kutokea au yatakwenda, hayataenda, kwa sababu mwenye kanisa hayupo. Kanisa limeachiwa Roho wa Bwana, na ndio Roho anaona sasa hivi, na ndio Roho anafanya, na ndio Roho anashuhudia watu, na ndio Roho anatenda mambo makubwa, na huyo Roho anaponya wagonjwa. Tukimwombea mtu hapa anaponywa, Dar es Salaam ataponywa, Mbeya ataponywa, Kenya ataponywa, Namibia ataponywa, Zambia ataponywa, kwa sana kaa na muda ule ule, kwa sababu Roho ni yule yule anayetenda kazi, ni Mungu mwenyewe. Ni muhimu kumpata Roho Mtakatifu, ni muhimu sana, kwa sababu huyu ni Mungu mwenyewe. Na ukimpokea huyu Roho Mtakatifu hautokuja kutenda dhambi kizembe. Dhambi haitasema kwako, kwa sababu unaye mtu atakaye kusaidia kuomba, kutembea katika kweli ya Mungu, kutembea katika uaminifu, kushuhudiwa. Utashuhudiwa ukiwa na Roho Mtakatifu, unashuhudiwa. Ukitenda dhambi unasikia maumivu moyoni, unasema Yesu nisaidie, nisamehe, nimeingiaje huko? Roho Mungu nitakase, nisamehe. Huyu mtu ukiona hivi ana Roho Mtakatifu, Mungu bado yupo ndani yake. Ukifanya kitu uone ile maumivu ya moyo, uone, Ujue tayari wewe huko mwenyewe na shetani huko. Ukisema uongo huoni hukumu ndani ya moyo wako, huoni, usikii hukumu, unalifanya tu lile jambo. Ukitaka kumsema mchungaji unamsema tu, mzee wa kanisa unamsema, kijana wa kanisani unasema tu. Ukiona huna hukumu ndani yako, ujue ujiulize, nina Mungu au niko na shetani? Lakini Roho wa Bwana atakushuhudia. Haleluya.